Omba unirehemu. Warehemu pia watu wako wote wa hai na wafu. Unisaidie na kusihi.
Mateso yako inipasavyo, utushirikishe mambo mema yote yapatikanayo kwa mateso yako. Na kuomba ninapopita njia hii ya huzuni na machozi, nijaliwe toba la kweli. Unisaidie nizikubali kwa furaha taabu zote zitakazonipata hapa duniani, ili nizidi kufananishwa nawe, uliyevumilia mateso hayo yote kwa wokovu wetu.
Bwana Yesu, nitafuta
Usimame. Basi ya mwisho nani?
kuishika njia ya mateso
Kila siku
Kituo cha kwanza, Yesu alihukumiwa auawe. Kituo cha kwanza, Yesu alihukumiwa auawe. Kwa kuwa ya Kristo twakuhimidi.
Maana kwa msalaba wako utakomboa ulimwengu.
Kituo cha kwanza tunapotazama katika picha inatuonyesha Yesu akiwa amezungukwa na yupo katika mahali pa hukumu. Katika kituo hiki tunaona na tunapewa habari ya kwamba Yesu alihukumiwa auawe. Katika historia ya mateso ya Yesu
Na katika habari za hukumu yake tunaelezwa kabisa walikuwapo watu wawili waliopelekwa ili waweze kuhukumiwa. Alikuwapo Yesu Kristo ambaye aliyatenda mema mengi katikati ya jamii ya Wayahudi, lakini alikuwapo pia Baraba ambaye yeye tunaelezwa ya kwamba alitiwa gerezani kwa tuhuma ya mauaji katikati ya jamii ile. Katika kituo hiki tunasimuliwa ya kwamba Wayahudi waliulizwa ni nani apate kuachiwa kati ya Yesu Kristo atenda mema mengi katikati ya jamii ile ama Baraba. Nao wote wakiwa wameshawishiana wakapiga kelele ya kwamba Baraba apate kuachiwa na Yesu Kristo apate kuhukumiwa kufa. Katika kituo hiki Yesu anapata hukumu ya kifo. Lakini katika jicho la imani, ukiondoka katika jicho la historia, tunafahamu kabisa ya kwamba kifo chake Yesu Kristo kilitokana na dhambi zetu. Mungu akitamani kabisa kumkomboa mwanadamu, anakubali kumwacha mwanawe mpendwa aingie katika mateso na hatimaye mauti, ili apate kutukomboa sisi wenye dhambi. Katika majira haya ya Kwaresma na hasa leo tunapoanza kituo chetu cha kwanza tunachoona Yesu anahukumiwa kufa, ni vema tutambue ya kwamba katika namna ya rohoni ni dhambi zetu, makosa yetu na uovu wetu ndio unaoleta kifo na mauti ya Kristo katika hukumu kwenye kituo hiki. Kumbe tunapotafakari kituo hiki, tuna kila sababu ya kutambua dhambi zetu ndizo zilizomleta Yesu katika hukumu hii. Ni vema kila mmoja akayatazama sana maisha yake, tujichunguze maneno yetu, matendo yetu, tamaa zetu na hata mawazo yetu. Ni kwa kiasi gani yanafanana na amri takatifu za Mungu na kwa kiasi gani yanafanana na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mara na kila mahali ambapo mwenendo wetu katika maneno na matendo, mawazo na tamaa zetu yanapopishana na mafundisho ya Yesu Kristo na amri takatifu za Mungu, tujue ya kwamba tunamuingiza Yesu katika hukumu ya kifo. Kwaresma hii itusaidie, na hasa kituo hiki cha kwanza, kujichunguza mwenendo wetu na maisha yetu, na kila pale ambapo tunajua hakika ya kwamba tumemkosa Mungu kwa kutofuata mafundisho yake na amri zake, tujitakie toba na msamaha kwake, ili Kwaresma hii na kwa njia ya kituo hiki cha kwanza cha Yesu kuhukumiwa kufa, sisi tujisogeze mbele za Mungu na kupata toba ya kweli. Yesu Mwokozi wangu, mara nyingi nimekuhukumu uwawe kwa dhambi zangu, na kusihi uniokoe kwa kufa kwako, nisife milele kama ilivyo stahili yangu.
Ee Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote
Nakupenda kwa moyo wangu wote
na kuliko mambo yote.
na kuliko mambo yote.
Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa,
Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa
na kuomba nisikukose tena,
na kuomba nisikose tena,
bali nikupende daima.
bali nikupende daima.
Unijalie neema yako
Unijalie neema yako ili nifurahi
ili nifurahi kutenda yote uliyotuamuru.
kutenda yote uliyotuamuru.
Amen.
Amen.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe katika maovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Salamu Mariamu,
Umejaa neema, Bwana pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mariamu Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wenye dhambi, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ulivyokuwa mwanzo na sasa na hata milele.
Roho zao waaminifu kwa rehema ya Mungu wastarehe katika amani. Kituo cha pili, Yesu anajitwika msalaba. Kituo cha pili, Yesu anajitwika msalaba. Twakuabudu Kristo, twakuhimidi.
Maana kwa msalaba wako umeukomboa ulimwengu.
Katika picha ya kituo chetu cha pili inamwonyesha Yesu Kristo akiwa amesimama na wako wanaume kadhaa ambao wamebeba mti wa msalaba wakiusogeza katika bega lake la kulia. Ukiutazama mti ule wa msalaba katika picha ya kituo chetu hiki cha pili, ni mti mkubwa kiasi cha kwamba wanaoubeba na kuupeleka kwenye bega lake Kristo ni zaidi ya mtu mmoja. Kwa tafakari tu na kwa kuitazama picha hiyo, inatuambia kabisa msalaba ambao Yesu Kristo aliuchukua begani mwake ulikuwa ni mti mkubwa na mzito. Katika historia tunaeleza ya kwamba aina hii ya mauti kwa njia ya msalaba ilifanyika kwa watu ambao katika jamii walionekana ni watu waovu na watu wasiofaa. Ilikuwa ni aina ya adhabu ambayo kila anayeipitia alikuwa anaonekana amekwisha laniwa katikati ya ile jamii. Kwa ilikuwa ni adhabu ambayo walipewa watu ambao jamii iliwaona hawafai kabisa. Yesu Kristo hakuwa wa kwanza kuangikwa katika msalaba, kwa kuwa desturi hiyo ya adhabu ilikuwapo katikati ya jamii yake katika historia ya jamii ya Kiyahudi na Kirumi. Lakini kituo hiki Yesu anaangikwa msalabani ama anachukua msalaba kwa ajili ya adhabu yake, akiwa ni mtu ambaye tofauti na wengine, asiye na hatia katika namna ya kawaida. Lakini jamii ya wakati ule, hasa waliokuwa viongozi wa dini na wakuu wa Wayahudi, walitamani na kutaka kabisa Kristo auawe, lakini zaidi afe katika namna ya aibu. Sasa Yesu anajitwika msalaba akienda katika mateso na kifo cha aibu kabisa. Kwa nini aliye mwana wa Mungu na aliye Masihi anakubali kupita katika njia hii ya kifo na mauti ya aibu kwa njia ya msalaba? Anakubali kubeba aibu ambayo pengine ilipaswa iwe kwetu sisi, yeye anaichukua kwa ajili yetu. Tunapo tafakari hasa katika majira ya Kwaresma na kikiwa kituo chetu cha pili katika njia ya msalaba, tunapaswa kuona na kutambua ya kwamba Mungu katika mwana, yani Yesu Kristo, alikubali kutoa aibu kwa ajili yetu. Ziko nyakati katika maisha yetu ya kiimani na maisha ya Kikristo tunapita katika mambo ambayo yanaweza yakatutia aibu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kanisa lake. Kituo hiki kitufundishe tunapopita katika nyakati kama hizo, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kanisa lake, tukubali kupita katika aibu ili Mungu apate kutukuzwa. Na katika jamii ya sasa yako mengi sana ambayo ni kinyume na amri za Mungu na mafundisho ya Kristo, lakini jamii inayashabikia na kuyakubali sana. Wakati mwingine ukionekana kwenda kinyume cha hayo, unaonekana wewe ni mshamba na usiyefahamu mambo yanapokwenda katika dunia. Imetuvuta hata sisi tulio Wakristo wakati mwingine kuyakimbilia na kuyaendea hayo. Kituo hiki kitufundishe kubali kupata aibu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya Kristo. Pale ambapo mafundisho ya Kristo na pale ambapo amri za Mungu zinatuelekeza kufata namna fulani na kuacha namna nyingine, tukubali kufata namna hiyo na kuacha hiyo namna nyingine, hata kama katikati ya jamii tutaonekana ni watu tusiofaa na kupata aibu. Lakini pia ni vema kufahamu ya kwamba haya yote ambayo Yesu anayapitia, ikiwa pamoja na hili la kituo hiki cha pili, ni kwa ajili ya kutukomboa sisi. Kama yeye alijitoa kwa ajili yetu, sisi nasi hatuna budi kujitoa kwa ajili yake. Kila mmoja atafakari mwenendo wake na njia zake, na ajitakie toba na msamaha kwa Mungu tunapotafakari kituo hiki chetu cha pili cha njia ya msalaba. Yesu Mwokozi wangu, uliyekubali kujitwika msalaba niliyokufanyia kwa dhambi zangu, unijalie nifahamu jinsi zilivyokulemea, nipate kuzitubia na kuziacha.
Ee Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote,
Ee Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote,
na kuliko mambo yote, Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa,
na kuliko mambo yote. Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa,
na kuomba nisikukose tena,
na kuomba nisikose tena,
bali nikupende daima,
bali nikupende daima.
Unijalie neema yako,
Unijalie neema yako, ili nifurahi
ili nifurahi, kutenda yote uliyotuamuru.
Kutenda yote uliyotuamuru.
Amin.
Amen.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
tuokoe na yule mwovu,
Amen.
Salamu Mariamu,
umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote,
na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wenye dhambi, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amen.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Mwanzo, iwe sasa hata milele milele.
Roho zao waaminifu kwa rehema ya Mungu wastarehe katika amani. Kituo cha tatu, Yesu alianguka mara ya kwanza. Kituo cha tatu, Yesu alianguka mara ya kwanza. Twakuabudu Kristo, twakuhimidi.
Maana kwa msalaba wako umeukomboa ulimwengu.
Katika picha ya kituo chetu cha tatu, ukiitazama utaona Yesu ameanguka chini, mkono wake mmoja ameweka umsaidie asilale chini moja kwa moja, na juu yake kuna msalaba begani mwake na mgongoni mwake, na wanaonekana wako wanaume na askari wakijaribu kumsaidia. Yuko ambaye ameshika sehemu ya juu ya msalaba ili usiweze kumlalia Kristo juu yake, na yuko mwingine ambaye ameshika msalaba lakini ameshika pia bega la Yesu akijaribu kumuinua. Kama ambavyo tulitazama katika kituo chetu cha pili ya kwamba mti huu wa msalaba ulikuwa ni mkubwa, na hata walipokuwa wakiuweka begani mwake walikuwa zaidi ya mtu mmoja. Katika kituo cha tatu, Yesu anapoanguka mara ya kwanza, tunaona zaidi ya mtu mmoja wanakuja kumuinua na kuinua msalaba katika kumsaidia. Lakini tunamwona Yesu mkono wake mmoja ukiwa katika ardhi, anajaribu kujizuia asilale chini moja kwa moja. Kitendo cha Yesu kuanguka mara ya kwanza kina mambo mengi sana. Katika namna ya mwilini, Yesu amekamatwa tangu majira ya usiku, ameteswa wakati wote wa usiku, akipigwa kwa fimbo, akitemewa mate, akivishwa pia taji ya miiba kichwani mwake, lakini akisukwasukwa njia yote tangu alipohukumiwa kuuawa, alipotwishwa msalaba na akiwa njiani sasa katika kituo hiki cha tatu. Katika namna ya mwilini, kwa uzito wa mateso aliyoyapata na uzito wa msalaba aliyouchukua begani mwake, ilitosha kabisa Yesu kuanguka chini. Lakini katika namna ya rohoni, tunajulishwa na mafundisho ya Kikristo ya kwamba uzito wa msalaba huu unatokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Yeye katika njia ya msalaba alibeba dhambi za wanadamu wote. Katika ujumla wetu, dhambi zilikuwa ni nyingi na ni nzito. Uzito wa msalaba kama nilivyosema unatokana na dhambi. Kumbe tunapotafakari kituo hiki cha tatu katika majira ya Kwaresma, ni vema tukatambua ya kwamba kila wakati tunapotenda dhambi katika maisha yetu, na kila wakati tunapoishi maisha ya uovu, na kila wakati tunapofanya makosa katika maisha yetu ya imani na mafundisho ya Kikristo, tunaongeza uzito wa msalaba wa Kristo. Ni vema kumbe katika majira haya kupunguza uzito wa msalaba wa Kristo kwa sisi kutafakari juu ya mwenendo wetu, kuyaangalia maneno yetu, kuyaangalia matendo yetu na kuyaangalia mawazo na tamaa za mioyo yetu, ili kila mahali ambapo tumekwenda kinyume na Mungu, Tujue ya kwamba tumezidisha mzigo na uzito wa msalaba. Na namna ya kupunguza uzito wa mzigo wa msalaba ni kwa sisi kutubia dhambi zetu. Tujue kabisa ni dhambi zilimfanya aingie katika mateso, ni dhambi zimeongeza uzito wa msalaba. Ni njia ya toba tutapunguza uzito wa msalaba aliyouchukua Kristo. Kila mmoja atafakari, kila mmoja ajichunguze, ili kila mmoja ajitakie toba na msamaha kwa Mungu. Yesu Mwokozi wangu, uliziona dhambi zangu kuwa mzigo mzito mno, hata ukaanguka. Yesu, nazichukia dhambi zangu kabisa, nakusihi unisamehe. Na ikaza nia yangu ya kuwa kwa msaada wako sitazifanya tena kamwe. E Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko mambo yote.
Na kuliko mambo yote.
Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa.
Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa.
Na kuomba nisikukose tena.
Na kuomba nisikose tena.
Bali nikupende daima.
Bali nikupende daima.
Unijalie neema yako.
Unijalie neema yako.
Ili nifurahi.
Ili nifurahi.
Kutenda yote uliyotuamuru.
Kutenda yote uliyotuamuru.
Amin.
Amen.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe maovuni. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Salamu Mariamu,
Umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mariamu Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wenye dhambi, sasa na saa ya kufa kwetu.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele vivyo. Amen.
Roho zao waaminifu kwa rehema ya Mungu wastarehe katika amani.
Amen. Tuimbe wimbo 192, kitabu cha nyimbo ukurasa 45. 192 ukurasa 45.
Bwana usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu kikufikie.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakusihi uiangalie jamaa hii ya watu wako ambayo kwa ajili yake Bwana wetu Yesu Kristo hakukataa kutiwa mikononi mwao wenye madhara na kuyavumilia maumivu ya msalaba. Aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele.
Amen.
Msaada wa Mungu ukae nasi daima.
Amen.
E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote kutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba ubariki na kutakasa sadaka hii na watu wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tushirikiane neema. Neema ya Bwana
Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tufike kwa Yesu anayetuita, tufike Bwana anayesamehe, tukiwa na hali iliyo dhaifu, tunapo mahali pazuri mbinguni.